Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, wanakuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida nikipata nafasi kama hivi ya kupiga story na wewe kadha wa kadha. Ibane, akiwa anaendelea kutrend nchini Nigeria right now. Hii ni baada ya kupiga show iliyoacha wa Nigeria midomo wazi pale kwenye tuzo za Sound City MVP Awards Lagos nchini Nigeria, katikati ya mji kabisa pale. Alifanya tukio ambalo wa Nigeria wote walibaki midomo wazi, lakini akaondoka mikono mitupu. Hiyo ndio story kubwa ambayo ina trend sana nchini Nigeria right now. Yani wao kwa wao wanabishana. CAF wameonyesha nia ya kumtangaza Diamond Platnumz kama mtu ambaye au kiumbe ambacho kilipendeza zaidi kwenye utolewaji wa tuzo za CAF ile siku ya tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2019, kumradhi 2020. Ebane, hapa simzungumzii Middle Simba, simzungumzii Athumani wala simzungumzii nani. Hapa tunamwongelea nguli wa muziki huu wa Bongo Flava, Diamond Platnumz. Ebane, kumbuka tu kwenye tuzo zile za CAF walikuwepo watu wengi sana vigogo, lakini CAF wameonyesha nia kumtangaza nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kama kiumbe ambacho kilipendeza zaidi usiku ule. Wametumia picha yake, waliposti picha yake kama unavyoiona. Alikuwa amevaa suti fulani hivi, waliwahi kumchamba alivaa suti fulani kama hii kipindi cha nyuma kidogo, wakasema kwamba amevaa mapazia. Then wakaandika hapo chini kwenye sehemu ya caption kwamba who was the best dressed at the CAF Awards 2019. Jamani, ni nani alipendeza kwenye utolewaji wa tuzo za CAF mwaka 2019? Zile tuzo za CAF jamani zimetolewa mwaka 2020, lakini waliangalia wachezaji ambao walifanya vizuri mwaka 2019. So zitakazotolewa mwaka 2021, jua wameangalia mchezaji ambaye amefanya vizuri mwaka 2020. That's why hapo wameandika 2019, cause kuna watu wanaweza kidogo wakaanza kuchanganyikiwa. So wameposti picha ya Diamond Platnumz akiwa amevaa kikofia chake hicho, then suti yake hiyo makini kabisa, hapo chini akakulia kisuruali chake hicho, alipendeza kweli kweli, so mchezo. Then wakauliza jamani, hivi ni nani ambaye alipendeza kwenye utolewaji wa tuzo za CAF mwaka 2019? Nimesoma comments zote jamani, kila mtu it's all about Diamond Platnumz. So nadhani walichokitaka wamekipata. Wao pia walihitaji kila mtu aseme Diamond Platnumz, that's why picha ikatumika ya Diamond Platnumz. So baada ya kila mtu kusema Diamond alipendeza, Diamond alipendeza, basi imepita. Diamond ndo msanii ambaye au ndo mtu ambaye sio msanii, cause walikuwepo watu wengi sana pale. Alikuwepo pia rais wa FIFA, hawajaangalia hata rais wa FIFA amependezaje, mheshimiwa sijui tumuite hivyo Infantino, pia naye alipendeza kweli kweli, alikula suti yake makini kabisa. Lakini Diamond Platnumz suti yake ilikuwa kitofauti kidogo, as you can see, na maua maua fulani hivi, alafu amemechisha vizuri kabisa. So unajua kijana, ukiwa kijana alafu mnyamwezi alafu na hela, lazima tutapendeza. So alipendeza kweli kweli, na anatajwa kwamba ndo mtu ambaye amependeza zaidi au alipendeza zaidi kwenye utolewaji wa tuzo za CAF mwaka 2019. Hii suti kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza jamaa alipata wapi au alishonewa na nani? Hii suti imetoka mikononi mwa Uncle Shamte. Hajaanza rasmi mabalaa lake, lakini hiyo suti right now imetrend sana mitandaoni na hongera nyingi naona anapewa Uncle Shamte. Naomba nisome comments mbili tatu, maana kuna baadhi ya watu wataanza kusema Middle Simba bana, huenda kuna comments walikuwa wanasema aliyependeza ni Infantino au ni nani au ni Mane, Sadio Mane au ni Mohamed Salah. So Diamond kawafunika wote, hakuna cha Mohamed Salah, hakuna cha sijui Sane, hakuna sijui cha Infantino, hakuna sijui cha Drogba, hakuna cha Drogba kuwepo samani, hakuna sijui cha Eto'o, hakuna cha nani wala nani. Yeye ndiye aliongoza kwa kupendeza zaidi ya watu wote katika utolewaji wa tuzo za CAF. Ebane, naomba nisome comment ya kwanza. Huenda kuna watu watasema kwamba aliyependeza bana ni Sadio Mane. Tuanze na huyu Uncle Shamte, anasema kwamba Uncle Shamte ni mme halali kabisa wa Mama Dangote. Yeye alisema bana aliyependeza ni Diamond Platnumz, aziona hawezi kusema mwingine tofauti. Huyu anaitwa Wiche Platnumz alisema Uncle Shamte balaa lako hili. Alimtag pale Uncle Shamte, mtu ambaye alihusika katika suti ya Diamond Platnumz aliyoivaa usiku ule. Huyu anaitwa WCB Tweets. Mbona mashabiki wa WCB ndio wamejaa hapo? Yeye alisema Uncle Shamte Sana rafiki wa Diamond Platnumz aliweka emoji tu za kupongeza baada ya CAF kutumia picha ya Diamond Platnumz kuuliza swali hilo, wakihitaji jibu liwe ni Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Isa Azam, yeye alisema, aliweka tu emoji za ku appreciate, au anaitwa Pibo Msafi aliweka emoji za moto. Jamani, mbona mashabiki wa Diamond wamejaa kwenye page ya CAF na comment nyingi kweli kweli, comment ziko kama 800 na kushare hivi na zote zinamtaja Diamond Platnumz. Tuje huyu anaitwa Meshaki anasema mpost na huyu aliweka comment ya uchonganishi. Huyu anaitwa nani huyu? Meshak Dehomi anasema baba lao Simba noma sana. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Ahmed Rashid anasema Ahmed Hassan ndo alipendeza, au Ahmed Hassan mimi simfahamu. Huyu anaitwa Desmond Pani anasema ni Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Franklin anasema ni Etoo ndo alipendeza. So kuna baadhi ya watu kumbe wanapinga. Huyu amesema ni Etoo, nimefurahi sana. Kumbe kuna baadhi ya watu wanasema watu wao. Atifu Matata yeye anasema ni King Diamond Platnumz. Jamani, kila mtu Diamond. Huyu anaitwa Kabura Akbal yeye anasema ni Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Yamran 255 anasema ni Simba. Huyu anaitwa Jabiri Jabiri anasema Diamond Platnumz. Heleni anasema ni Diamond. Mwingine nani huyu? Anaitwa Oka Martin yeye anasema ni Diamond Platnumz. Bwana, kila mtu Simba. Waliosema ni Etoo ni mmoja, nimempata mpaka hapo. Aliyesema pia ni nani? Ahmed Hassan pia ni mmoja, lakini comments zote nikijaribu kuangalia hapa haraka haraka zote it's all about Diamond Platnumz. Lakini kuna mwingine hapa amepinga, anaitwa Ahmed Adha, jina la Kiarabu linashinda kidogo kulisoma, sababu kuna double M kama mbili mwishoni. Yeye anasema of course not that guy, kwamba bana sio huyo. So huyu ni Mwarabu wa kule Misri, anasema kwamba sio huyo, sio Diamond Platnumz. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Elius Julius anasema Diamond Platnumz. Mohamed anasema Diamond Platnumz. Tani anasema Diamond Platnumz. Anaitwa Jafari anasema Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Madate anasema Diamond Platnumz. Eshi anasema Diamond Platnumz. It's all about Diamond Platnumz. So comments za Diamond Platnumz ni nyingi, na mtu akichaguliwa kwa mara nyingi ndo mshindi jamani. So Diamond Platnumz ndo mtu ambaye au kiumbe, tutumie kiumbe ambacho kilipendeza zaidi kwenye utolewaji wa tuzo za CAF mwaka 2020 huko nchini Misri. Ndugu yangu Etoo, unafeli wapi ndugu yangu? Mbona ukupendeza zaidi? Ndugu yangu Sadio Mane, ndugu yangu Mohamed Salah, nani Mahrez, vipi? Mbona ukipiga beauty fulani hivi ambavyo vingewacha watu midomo wazi? Matokeo yake Diamond Platnumz ametangazwa kama mtu ambaye amependeza rasmi. Wao CAF wameuliza, lakini mimi natangaza baada ya kusoma comments zote ni it's all about Diamond Platnumz kabla wao hawajatangaza. Na hii muda si mrefu ataenda kusema Diamond Platnumz ndo ameongoza kwa kuvaa. Wao pia wanahitaji hicho, that's why wakaweka picha ya Diamond Platnumz katika hilo swali lao ambalo wameuliza. Mimi naomba nisiongee sana, maana kuna baadhi ya watu nikiongea sana huenda ninaweza nikawaboa. Sema mimi huwa siboi, hata niongee mpaka kesho, sio? Unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nisiozee. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook, as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku.
Yako utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.